Naam, ni Ijumaa ya tarehe 3 Februari 2023. Nikukaribishe tena katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi ndani ya kipengele cha Jahara mara baada ya kupitishwa katika yale yaliyojiri kutoka kurasa za magazeti. Sasa ni kipindi ambacho tunaenda kuangazia mada mbalimbali ambazo zinatuhusu sisi wa Tanzania, lakini pia zinaenda kugusa moja kwa moja jamii ya Watanzania. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tupo katika kipengele cha Jahara. Leo kama unavyoona nipo na mgeni ambaye ni Bwana Hansi Obote. Huyu bwana ni mchambuzi na mtafiti wa masuala ya kijinsia ngazi ya jamii kutoka TGNP, Tanzania Gender Networking Program, ambaye tutaenda kuzungumza mada inayohusu katika kuelekea siku ya kutokomeza ukeketaji duniani ambayo kila mwaka hufanyika Februari 6. Vipi wao kama TGNP wamejipanga katika kuadhimisha siku hiyo na mikakati yao kwa ujumla iko vipi? Bwana Hans, karibu sana katika studio za Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana,
Naam, nikukaribishe sana sana.
nashukuru.
Naam, twende katika kuangazia, tunaenda kuzungumzia katika kuadhimisha ama katika kwenda kuienzi ile siku ya Februari 6 ambayo duniani ni siku inayoongeza sauti ya utokomezaji wa ukeketaji kwa wanawake, yaani tukizungumza ile female genital mutilation. Je, kwanza dhana ya ukeketaji ni nini?
Tunapozungumzia ukeketaji tunasema ni kuondoa baadhi ya sehemu ya viungo katika mwili wa mwanamke kwa maana ya sehemu za siri. Kwa hiyo kule kuondoa vile viungo, maanake kuna namna nyingi, kuna kuondoa, lakini kuna namna nyingine wanasema wanavuta, zote tunasema ni aina za ukeketaji. Kwa hiyo tunachokiangalia sana hapa ni ile ya kuondoa, japokuwa yani tunazungumzia habari ya ukeketaji kwa ujumla wake.
Ndio.
Kwa hiyo ukeketaji ni kuondoa sehemu ya kiungo cha mwanamke kile ambacho kiungo cha siri. Ndio.
Naam. Tukizungumza swala la kuondoa ama ukeketaji kama ulivyozungumza kwa namna hiyo, jamii nyingi ambazo zinashikilia mila hizo kwa hapa kwetu Tanzania zinapatikana katika maeneo gani?
Kwa sasa limekuwa kama ni swala mtambuka, mikoa mingi inatekeleza, lakini tuna mikoa ambayo tunasema mikoa kiongozi.
Nikiwa kiongozi, naam.
Ya tuna mkoa wa Mara sana, tuna mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Singida, baadhi ya maeneo mkoa wa Morogoro, Dodoma na sasa hivi Dar es Salaam imeingia sana.
Jambo jipya hilo kusikia kwa Dar es Salaam.
Yes, yes.
Na kwa uchache labda, japo si katika mada kuu, kwa mikoa mkoa, kwa sababu ukisema Mara tunajua kabisa ni makabila gani yanapatikana. Kwa Dar es Salaam ni kabila watu wa kazi gani wa Dar es Salaam ambao wanatekeleza sana masala ya ukeketaji?
Swala hili liko sana wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga sana, na ukiangalia lile eneo geographically waliokaa kule wengi ni wale wale wenzetu wa kutoka Mara, Tarime, yani hivyo wako hayo maeneo sana.
Ilala, Dar es Salaam. Aha. Kwa wamehamisha zile mila na desturi kutoka kule Mara wakazileta ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Wamehamisha zile mila kutoka kule, wamekuja nazo moja kwa moja. Yes.
Naam. Siku ya Februari 6. Siku ya Februari 6 ni siku ambayo inatazamiwa kuwa ni siku ya kutokomeza ukeketaji. Nini hasa kilichopo nyuma ya kuanzishwa kwa siku hii?
Hii siku ilikuja kuanzishwa kwa sababu baada ya kuona madhara makubwa yatokanayo na ukeketaji ambayo wanakumbana nayo wanawake. Mwanamke anayefanyiwa ukeketaji, maanake ni kama nilivyosema, wanaondoa sehemu baadhi ya viungo kwenye sehemu yake ya siri.
Siri, ndio.
Kwa unakuta mwanamke unapofika wakati wa kujifungua hapati ile nafasi ya mwili wake kupanuka kama kawaida, kwa sababu yeye anakuwa ameshaondolewa, kwa badala ya kupanuka anachanika. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa damu nyingi kutoka, kwa sababu udhibiti wake unakuwa haupo. Kwa wanawake wengi unakuta wengine wakati mwingine wanafariki, wengine wanakuwa wamefikia stage mbaya sana, lakini wakati mwingine anapelekea hata kwenye fistula, kwa sababu anakuwa kama ana uzazi kinzani, kwa sababu hajifungui kwa hali ya kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo unakuta ile hali inapelekea wanawake wengi kutumia muda mwingi sana kwenye kuuguza, na pengine kama ni kufariki, maanake ushapoteza familia, unaona umepoteza nguvu kazi. Lakini tunasema kwa nini hii iwe kwa wanawake wapitie hii hali wakati kuna jamii ambazo hazifanyi hivyo na watu wanaishi vizuri, unaona.
Vizuri, ndio.
Kwa hiyo katika kuhakikisha hilo ndio ikaanzishwa hii siku kuhakikisha angalau sauti inapazwa, kwa sababu pia hivi vitu vinafanywa katika hali ambayo mazingira ambayo ni ya kienyeji, unajua kwamba Hakuna usalama wa kiafya, utalama ehe.
Ndio. Hakuna utaalamu wote wa kiafya unachukuliwa.
Kwa unakuta maumivu makali sana yanatokea, lakini pia kuna ile kuchangia, kwa sababu wanapofanya afanywi mwanamke mmoja, unakuta wanakeketwa labda wasichana 7, 8 kwa pamoja.
Ndio.
Kwa kama kuna magonjwa ya kuambukiza pia yanaweza katokea.
Ya mkiza. Ndio.
Kwa vitu kama hivyo, ndio maana hii siku ikaanzishwa ili kwanza kuondoa hayo magonjwa, lakini pia kuwanusuru wanawake wanaofariki kwa sababu ya hiyo, lakini pia kuondoa zile athari zinazoweza zikajitokeza kwenye jamii kwa sababu ya huo ukeketaji.
Umezungumza kwa haraka haraka athari kama 3-4 ambazo tumezungumza masuala ya kutoka damu nyingi wakati wa kujifungua, kupelekea kifo, fistula. Je, ukiachana na hizo ni madhara gani ambayo ya ukiachana madhara ya kimwili, madhara gani ambayo anayapata mtu kama madhara ya kisaikolojia na katika sehemu zingine kama anayekeketwa?
Ni kweli, hasa ukiangalia kwa mabinti wanaokuwa. Kuna scenario fulani niliipata mwaka juzi kwenye hizi hizi siku, kuna mdada alilalamika kwamba amekuwa na mahusiano na boyfriend wake na kwa bahati mbaya yeye amekeketwa.
Ndio.
Kwa hiyo yule mvulana alivyoenda kwake, mwisho wa siku akasema siwezi kuendelea na wewe kwa sababu umekeketwa. Lakini yule binti akawa analazimika kubaki na yule kaka kwa sababu hawezi kwamba sasa kila mmoja atamwacha. Yani psychological akawa anawaza kwamba leo huyu ameniacha, maana na mwingine tena ataniacha, na mwingine tena ataniacha.
Mateso ya kisaikolojia.
Mateso kile. Kwa akawa analazimika kubaki na yule kaka, kumlazimisha yule kaka aendelee kuwa naye. Kwa yule kaka mwisho wa siku akawa na mahusiano mengine, lakini na mahusiano na yeye. Na yeye anaona kabisa kweli huyu mtu ana mahusiano na mtu mwingine, lakini hana namna ya kumzuia.
Hana namna.
Sasa huyo ni mmoja. Tunajua wako wengi sana ambao wanapitia hayo, na ukibaya zaidi unakuta kwa mfano kama ni mwanafunzi, manake tayari umemwathiri hata masomo yake hawezi kwenda vizuri, sababu muda wote anakuwa na hiyo torture ya kisaikolojia.
Wanapitia hali kama hiyo.
Lakini pia juzi wakati tunaelekea hizi siku, tulikuwa na mjadala pale TGNP wa tuna semina zile za kila Jumatano, topic ilikuwa ni hii, tunaziita GDSS.
Kila Jumatano.
Kuna mtu alishuhudia kwamba kuna mwanamke ambaye alikuja nyumbani kwake, alikuwa ni mjumbe, amekuja nyumbani kwake kulalamika kwamba yeye na mume wake wanakaa ni mwaka wa pili sasa hivi, mume wake hataki kushiriki naye unyumba. Kwa nini hataki kushiriki naye? Mwanaume anakwambia alienda naye kwa mara ya kwanza, alikuwa anampenda, alikuwa hajui. Alipogundua kama yuko vile kwamba siku aliyotembea naye ya kwanza ndio siku aliyompa mimba. Familia ikasema kwa sababu umempa mimba huyu binti tumekupa ni wa kwako, kwa hiyo ni mke wake.
Kwako.
Kwa akawa anakaa na yule mwanamke kwamba nakaa kwa ajili ya kulea mtoto, lakini hana mahusiano naye ya kinyumba. Unaona? Kwa yule mwanamke akawa anashangaa, mwanaume mume wangu mimi yuko hivi, mimi naishije na yeye tukiwa kama hivi kama kaka na dada.
Yupo namna hii.
Kwa mwisho wa siku akaenda kwa mjumbe. Mjumbe akamwita yule mwanaume. Katika kuzungumza sema mimi naishi na huyu mwanamke nifanyeje? Kwa sababu nimeozeshwa, nimezaa naye, nalea mtoto, lakini sihitaji kuwa naye kwa sababu amekeketwa. Unaona? Akaanza kutengeneza psychologically na yeye tena aanze kumrudia, yani arudiane na mke wake, waishi kama mume na mke.
Na mkeo.
Lakini unaweza ukaona hiyo situation jinsi inavyowapa shida wanawake na wasichana wengi ambao hatujakutana nao.
Februari 6 kwa TGNP inakuwa ina uzito gani na mambo gani ambayo hasa mnakuwa mnayaangazia katika swala zima la kutokomeza ukeketaji Tanzania?
Mwaka huu TGNP tumejipanga kwanza kulingana na kauli mbiu ambayo inatuelekeza kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko na jamii inaamini au dunia kwa ujumla tunaamini kwamba mabadiliko makubwa yanaweza yakafanywa endapo wanaume watashirikishwa katika hii vita ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Kwa nini wanaume washirikishwe katika kwamba wanaume wana mchango mkubwa sana katika masala ya ukeketaji, ama ni mfumo tu ambao jamii inauishi?
Asante sana kwa swali lako zuri. Tunasema wanaume tushiriki kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuu mbili hadi tatu. Sababu ya kwanza, tunajua mila na desturi za Kiafrika, mwanaume ndio mwenye final say katika familia.
Ndio.
Kwa mwanaume akisema hiki mimi hapana kwenye familia yangu, familia lazima itatekeleza kile ambacho mwanaume amesema.
Hapana. Kabisa.
Na ikitokea kuna mtu anakwenda kinyume na hii, vita kubwa sana inaweza kutokea kwenye familia. Kwa tunaamini hawa wanaume wakisema sasa tunataka hili swala life, litakufa kweli. Lakini cha pili, kwenye picha ya haraka tunasema mila na desturi, hili ni swala la kimila na desturi, watu wanatekeleza mila na desturi zao. Hili swala la kimila, tunajua kabisa anayeshikilia mila tunasema ni wazee wa mila, si ndio? Hata ukienda Tarime leo utaambiwa nikutane na wazee wa mila.
Ndio.
Kwenye kichwa chako tukikwambia wazee wa mila unaelewa nini?
Manake Bila shaka na wanaume fulani ambao wanazimudu na kuziishi zile sheria za kimila.
Kuna wanaume fulani, yes, wako pale, yes, na ndio wanaofuatilia na kuhakikisha hivyo vitu vinafanya nini, vinatekelezwa.
Vinatekelezwa katika kiwango wanachokihitaji.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo tunaposema wanaume tunamaanisha vitu vya namna hiyo.
Mm. Hiyo. Mm.
Lakini tatu, sisi wanaume ndio tunaooa, umeelewa?
Mm. Mm. Ndio.
Mimi ndio ninaweza nikaamua huyu ni muoe, huyu simuoe, kwa sababu zipi?
Nisimuoe. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mfano mzuri nimekutoa kwa huyu kaka ambaye alikuwa anaishi na mke, kaka na dada. Kwa mimi pia naweza nikaamua kwamba sasa nasema hivi, wanaume sisi hatutaoa mwanamke aliyekeketwa.
Mm. Mm.
Maanake sasa jamii nzima itaanza kutengeneza mabinti ambao hawajakeketwa ili mwisho wa siku tuwe na ndoa. Kwa sababu bila hivyo pia hatuwezi kwenda, si ndio?
Mm.
Kwa nini tunaishi duniani wanawake na wanaume?
Ndio. Mm.
Tuoane, tutengeneze familia. Sasa kama tutakuwa na hiyo kama sehemu kinzani, baki moja kwa moja jamii itaanza kujielekeza kivingine ili tufike mahali tuende sawa.
Mm. Mm. Vipi sasa kama jamii ambazo zinatekeleza swala hilo likishikilia bado mfumo huo hata kama baada ya kusema, huoni kwamba kutakuwa kuna athari zitakuja kujitokeza za mwingiliano wa jamii ambao umezoeleka?
Ni kweli unachokisema na hii ndio inayotupa shida kwa sababu na ndio maana tunasema bado wanaume wana nafasi.
Mm. Mm.
Kwa hizo jamii pia kuna wanaume. Kwa wanaume wa jamii hizo wao wakielewa hili wakalibeba, ndio wanaweza kuleta mabadiliko makubwa.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa? Kwanza wao kama wao waseme mimi kwenye familia yangu sitaki binti yangu akeketwe.
Mm. Mm.
Moja. Hata wakaka waseme sitaki dada yangu akeketwe.
Mm.
Wavulana waseme mimi sio hii mwanamke ambaye amekeketwa.
Mm.
Moja kwa moja itafanya nini? Itabadilika.
Itabadilika.
Lakini tunapozungumzia swala la mila, unajua kabisa sio swala rahisi.
Rahisi.
Unaona?
Mm. Ni kitu kilichoishi zaidi ya miaka na miaka.
Sababu yes, walikienzi na kwao ilikuwa ni kwa sababu ukianza kuangalia kiasilia wao kwenye mawazo yao na lengo lao, wanasema walifanya hivyo ili mwanamke atulie, asiwe na wanaume wengi.
Mm. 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 Mm.
Lengo ni kulinda maadili. Kwa unaona nia yao sio mbaya, lakini kinachokwenda kujitokeza ndio kinakuwa kibaya.
Mm. Mm. Kibaya.
Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kuwaelewesha fike mahali waangalie yale madhara ambayo yapo.
Mm. Yeah.
Lakini pia tuna haja kubwa sana ya kuendelea kuwekeza kwenye kuzungumza vizuri kwenye swala la mila na desturi, kwa sababu haliendi tu kwenye mila na desturi, wakati mwingine inaingia mpaka kwenye nini? Kwenye uchumi, maisha, unaona?
Kwenye mm. Mm.
Kwa mfano unapozungumzia swala la ukeketaji, ukienda msimu wa ukeketaji labda pale Mara, ukifika pale kuna wale wanaouza bia, vinywaji, huu ndo msimu wa kuuza.
Mm. Mm.
Unaona? Kuna wanaouza nguo, huu ndo msimu wa kuuza nguo. Wanaokodisha vyombo, mziki, sijui kitu, ndo msimu wa pesa. Kwa hiyo ukifika huu msimu pale Tarime, mzunguko wa pesa unakuwa ni mkubwa sana.
Sana.
Kwa hiyo ukimwambia mtu hili swala la ukeketaji likomeshwe, yani hawezi kukuelewa kwa sababu unazuia uchumi wake.
Mm. Kukuelewa. Una uchumi wake.
Unaona?
Mm.
Lakini wale mangariba wanalipa fedha ili wafanye hiyo biashara.
Fedha. Fanya hiyo kazi ya.
Lakini pia kuna ule msimu wale mabinti wenyewe wanatunzwa pesa.
Mm.
Nikikuonyesha kuna baadhi za picha ambazo binti mwili wake umezungukwa na fedha, umebanwa 5,000 5,000, 10,000 10,000. Yani binti akiona vile maana yake anaona kumbe na mimi nikikeketwa nitapata pesa, nitapata zawadi.
Pesa. Mm.
Kuna vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa viko nyuma ya pazia.
Mm.
Kwa vita hii inakuwa ngumu kwa sababu hivyo, lakini sisi tunaamini kama wanaume tutaingia kwa mikono na miguu, ili swala linaweza lika.
Mm. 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 Tanzania Gender Networking Program mnashirikiana na asasi gani aidha za kiserikali ama zisizo za kiserikali katika kupinga masala ya ukeketaji katika kauli mbiu hii ya mwaka huu 2023?
Kama unavyoelewa kwamba kila asasi ya kijamii iliyoko Tanzania imesajiliwa kihalali na inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, inashirikiana na serikali na kila mwaka lazima tuwe tuna report yetu kwa serikali.
Mm. Mm. Mm, ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunafanya kazi na serikali moja kwa moja.
Mm.
Hivyo tunavyozungumza, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi wizara inashiriki kwenye hili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunafanya kazi na vikundi vya kijamii, ngazi ya jamii.
Mm.
Tuna vitu tunaviita vituo vya taarifa na maarifa.
Ndio. Mm.
TGNP katika baadhi ya mikoa na wilaya imekuwa na vituo vya taarifa na maarifa. Kwa mfano Dar es Salaam, napokuambia jimbo la Ukonga tuna vituo vya taarifa na maarifa visivyopungua 4 5.
Mm. Mm.
Kuna Kivule, Majohe, hivi vituo vya taarifa na maarifa, lakini tuna Kipunguni, lakini kuna Msongola kimeanza sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna vituo vya taarifa na maarifa maeneo kama hayo.
Mm.
Kwa Kinondoni tuna kituo cha taarifa na maarifa Makumbusho, lakini kwa Ubungo tuna Mabibo, tuna Manzese, tuna Saranga, lakini tuna Mbezi, Makurumla.
Mm.
Vituo vya taarifa na maarifa ni vingi. Kwa hiyo tunafanya kazi na jamii moja kwa moja.
Moja. Mm.
Kwa hiyo pia tunafanya kazi na mashirika mengine yanayotekeleza masuala ya haki za binadamu ambayo pia yanadili na masuala moja kwa moja mengi tu, wakiwemo kina LHRC, kina TAMWA na wengine wengi.
Mm. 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 Katiba ya 1977 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza uwepo wa usawa wa kijinsia.
Tukizungumza usawa wa kijinsia maana yake ni kwamba kila ule uwiano baina ya jinsia ya ke na me uwepo. Swala la ukeketaji kwa nyinyi kama TGNP lina athiri vipi sheria hii?
Unajua, tunapozungumzia usawa wa kijinsia tunazungumzia haki, utu, heshima. Unaona? Tukishakaa kwenye hiyo misingi ya kulinda haki, utu na heshima ya mtu, ndio tunasema ndio uhuru, ndio maisha ya binadamu. Kwa unapofika mahali ukamuondolea mtu uhuru, ukamuendelea heshima, ukamuondolea utu katika huu ukeketaji, kwa sababu tu unataka kutekeleza mila, wakati mwingine unamuumiza, hiyo sio sawa.
Utu.
Unaona, moja kwa moja umeharibu misingi ya haki za binadamu. Unaona, hii kwetu tunasema sio sawa. Na sisi kwetu tuna theme, tuna kauli mbiu tunasema ni zero tolerance kwenye GBV. Yaani hatuvumilii ukatili wa kijinsia. Uvumilivu ni zero. Kwa hiyo hii inatupa sisi nguvu ya kuendelea kusema hapana kwenye masuala yote ambayo yanaitenga jamii fulani au yanaisababisha jamii fulani iteseke kwa sababu ya watu fulani. Yes.
Tukitembea nyuma ya kivuli cha shirika la Umoja wa Mataifa UN katika kufikia malengo 17 endelevu mpaka 2030. Je, katika swala hili la usawa wa kijinsia TGNP mnashikilia vipi hili katika kuadhimisha siku ya Februari 6?
Kama nilivyokuambia, sisi movement imeshaanza. Tunaendesha hii campaign ya kuhakikisha masuala ya ukatili wa kijinsia unatokomezwa, lakini pia kuna kitu ambacho kitafanyika tarehe 6 kama siku ya kilele. Lakini unapozungumzia masuala ya Umoja wa Mataifa, unazungumza kwa Tanzania, ukizungumzia masuala ya kijinsia, taasisi ambayo kiuhalisia inabeba gender issues bila kupepesa macho ni TGNP. Kwa hiyo naweza kusema tunajivunia. Tuko mstari wa mbele kuhakikisha kila binadamu aliye hai, aliyezaliwa ana haki ya kuishi kama mwanadamu mwingine na kupata haki zake na kulindwa na kutunziwa utu wake kama ambavyo mwanadamu mwingine yote amezaliwa.
Umesema mnajivunia katika swala zima la kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unapatikana. TGNP katika mbio za kwenda kutokomeza ukeketaji rasmi zilianza lini na mafanikio yapi ambayo mmeyaona mpaka hivi sasa? Je, hali ya uelewa wa jamii imefikia kwa kiwango gani?
Hali ya uelewa, yani kwa maana ya kusikia, ni kwa kiasi kikubwa sana. Watu wamesikia na tumeanza hizi mbio siku nyingi. Kama ninavyokuambia, TGNP imezaliwa 93, 1993.
93 bila shaka.
Yes. Kwa hiyo masuala ya haki za binadamu yapo, yaliendelea kuwepo na yataendelea kuwepo. Kwa TGNP tumekuwa tukizunguka kipindi chote hiki. Na ninavyokuambia tunaelekea hiyo siku ya tarehe 6, kuna kitu ambacho tunakiorganize na wenzetu wa vituo vya taarifa na maarifa, bado hakijawa rasmi kwamba tutakifanya eneo gani katika maeneo yote niliyokutajia, ijapokuwa tunajikita zaidi kwenye wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga, tuone ni kitu gani tunafanya. Lakini hii inaendelea kutuambia kwamba tunayo nafasi ya kuendelea kuwaambia sasa wanaume tulete mabadiliko. Tuambizane sisi wanaume. Sisi tunasema ndio vichwa vya familia. Si ndio?
Kabisa. Ndio.
Sisi tunasema tunaiongoza jamii, si ndio?
Ndio.
Basi hata katika hili tutangulie mbele.
Kabisa.
Sawa.
Changamoto zipi mnakumbana nazo katika kuhakikisha kwamba masala ya kijinsia hasa katika hili la ukeketaji linakuwa linatokomea? Yapi magumu mnayoyapitia?
Magumu tunayoyapitia, mojawapo ni hili la mtu kukubali kuacha mila. Unajua swala la mila, unajua kama ni kama imani, kama dini.
Imani.
Unaona? Kwa unaweza mtu ukamwambia, kwa mfano huko Tarime tumeshakaa na wazee wa mila, tumezungumza nao, tumefanya nao vikao, tumetengeneza mikakati mbalimbali, lakini unakuta bado japokuwa tunazungumza hili jambo halibadiliki haraka, linaenda taratibu. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Na kuna wengine unakuta anaweza ukizungumza naye hapa na kukubalia kwa sababu upo, lakini ukiondoka bado.
Upo. Bado.
Kwa hiyo
Hataki mazungumzo yawe marefu.
yawe marefu, ngoja nimalizane naye aondoke.
Aondoke.
Lakini kiukweli hili swala linaiumiza jamii, linawaumiza sana sana wanawake, na ukianza kuangalia kwa kiasi kikubwa hawana faida yoyote of course katika hili hao wanawake ambao wanafanywa hiki kitu. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni kuona jamii haitaki kubadilika wakati swala liko wazi. Lakini changamoto nyingine tunaipata wakati mwingine unakuta hata kwenye masuala ya utaratibu, kwa maana ya sheria na nini.
Sheria.
Ukianza kuangalia kwenye kiapo cha jaji, sijakiweka vizuri sana, lakini pale mwisho kinazungumza kwamba Atailinda na kuheshimu mila za Tanzania. Umeelewa? Sasa kama jaji anasema ataheshimu na kulinda mila za Tanzania, haja specify mila zipi? Unaona? Maanake akija Mkuria au akija mtu anayetekeleza hiki kitu kwa jaji akamwambia mimi nalinda mila, wewe unanihukumu vipi? Huoni kama inakuwa ni ngumu? Kwa hiyo kuna haja pia ya kuenda turudi tena hata kwenye kutengeneza taratibu za sheria na viapo na ehe.
Vipengele na uongozi.
Yaani kama hicho kiapo kiwe kinasema kabisa nitalinda na kutetea mila zinazolinda utu na heshima ya mtu. Unaona? Ili mila zote ambazo hazilindi heshima na utu wa mtu ziwekwe pembeni.
Ziwe pembeni.
Unaona? Hiyo inaweza ikatusaidia kuendelea.
Bwana Hans, katika kukabiliana na hizo changamoto, mikakati gani ambayo nyinyi sasa mmeiweka ili mradi kuhakikisha kwamba changamoto hizi hizi na hizi zinakabiliwa ili mradi tuweze kufika katika ile sehemu salama zaidi tunayoihitaji?
Sisi kazi yetu kubwa ni kuendelea kutoa elimu na kwa kutumia vyombo vya habari kama hivi tuko hapa, lakini tunaendelea kufanya ushawishi wa sera na sheria mbalimbali katika wizara mbalimbali za nchi yetu kulingana na kila mmoja kwenye idara yake. Lakini kama nilivyokuambia, tunaendelea kuanzisha vituo vya taarifa na maarifa maeneo yote ambayo yana changamoto kulingana na maeneo husika. Kwa mfano Tarime tuna vituo vya taarifa na maarifa visivyopungua 5. Tunaendelea kuendelea kuielimisha jamii, kuna Regicheri kule, kuna nini, kwa tuna vituo vingi ambavyo vipo na tunaendelea kutengeneza vingine. Lengo ni kuendelea kuielimisha jamii na kuhakikisha kwamba basi hata wale ambao wanaacha ukeketaji kama walifanya ile ni ajira yao, basi wapate ajira mbadala. Tuone namna ambavyo tunaweza kwenda vizuri.
Kumbe kuna watu wanaishi katika ajira ya ukeketaji.
Yes, sasa ngariba ambaye anaambiwa ukikeketa watoto 10, labda kila mtoto atatoa ng'ombe wawili, watoto 10 na ng'ombe wangapi?
Manake na ng'ombe 20.
Ni mwenzio tena huyo? Yani hivyo.
Aya, twende katika jamii. Unaiasa vipi jamii ambayo ya Watanzania, lakini hasa tukilenga jamii ambayo bado inashikilia mila hizi na desturi katika kuelekea siku ya Februari 6, 2023?
Kitu ambacho naweza nikasema kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inatuelekeza wanaume kutangulia mbele kwenye hili swala, tumaanishe na tuchukue nafasi yetu kutekeleza hili swala kama wanaume, na tuna imani wanaume tuna uwezo wa kuleta mabadiliko.
Wanawake tuchukue nafasi kubwa
Na niseme tu katika maisha yetu yote, kila mmoja ajitahidi kuhakikisha analinda na kuheshimu utu wa mtu mwingine.
wa mtu mwingine ili mradi tuweze kufika katika sehemu salama.
Tufike sawa. Yes.
Ni mahojiano ya makini kabisa kutoka kwa mchambuzi na mtafiti wa masuala ya kijinsia ngazi ya jamii Bwana Hans Obote, ambaye alikuwa tukizungumzia katika kuelekea kilele cha siku ya kutokomeza ukeketaji itakayofanyika Februari 6 kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu ikitoa nguvu kubwa sana kwa ushiriki wa wanaume juu ya kupinga na kutokomeza masala ya ukeketaji kote Tanzania. Lengo hasa likiwa ni kuhakikisha kwamba jamii ya Tanzania inaishi katika hali ya usalama, jamii ya Kitanzania inaishi katika hali nzuri ambayo inakuwa haina mgogoro wala ule udhalilishaji wa kijinsia na kiutu, kwa sababu mengi yanayotokea katika masala ya kisaikolojia, katika masala ya kibiolojia, lakini pia na hata katika masala mengine. Nilikuwa na Hans Obote ambaye ni mchambuzi na mtafiti wa masala ya kijinsia, lakini nahodha nilikuwa ni mimi Nyamguma katika kipindi hiki, katika sehemu hii ya Jahara. Kipindi ni Mlimani leo asubuhi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Bado kipengele kingine kinakujia, kwa hiyo endelea kusalia na Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.